Watu wa jinsia moja wanaohusiana kimapenzi kubuni vikundi katika jamii umeendelea kuibua midahalo nchini.
Iko mambo ingine bwana.
Akizungumza kwenye mahojiano na runinga ya Look Up, mbunge wa Nyali Mohamed Ali ameutetea mswada wake wa kupinga uhusiano wa jinsia moja almaarufu LGBTQ.
If their laws allows them, let them do it in their country, but not in our country. There must be respect. And they should not think that we leaders cannot talk about it because they will put some, you know, they will deny us visas and they can stay with their visa.
Mbunge Ali anaitaka bunge kupitisha mswada wa kuipa serikali uwezo wa kupiga marufuku mazungumzo au uchapishaji wowote wa masuala ya LGBTQ.
Nasema kama mnaleta hii kama chambo cha kututega ili mtupe msaada na tukufe na njaa, na ni heri tufe na njaa badali ya kukubali ushoga na usagaji nchini Kenya. Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, ametia sahihi na amekataa.
Kulingana na Ali, swala la kujamiana kwa watu wa jinsia moja umetoka katika mataifa ya kigeni na unakwenda kinyume na tamaduni za Kiafrika na maagizo ya kidini.
People might ask why I am fighting this thing, but I'm fighting because of two things. I'm fighting because of this and this. The Bible and Quran. That's the word of God. And that's final. We cannot edit any single sentence, full stop or comma in these two books.
Mbunge Ali anaamini kuwa mswada huo utafaulu huku akipinga agizo la awali la mahakama ya upeo.
Mswada utapita, hauna lingine, utapita. Atakayezuia huu mswada ni shoga. Mswada utapita, kupita utapita. Tutamaliza. Tutaongoja bili ya Mheshimiwa Kaluma iwe sheria.
Una hakika kwamba
Utapita? Nimeona kwenye bunge leo vile watu wamechangia. Watu wazazi, wale wabunge ni wazazi. Wale wabunge wana watoto.
Idadi kubwa ya wabunge waliohudhuria kikao cha leo wameunga mkono mjadala huo, huku wachache wakihisi kuwa mswada huo unahujumu haki ya kujieleza kwa mujibu wa katiba.
Je, mswada huu ambao unajaribu kukanganyana na katiba ya kitaifa, katiba yetu, unaruhusiwaje kuingia katika bunge? Kwamba leo tupige marufuku uzungumziaji. Kuzungumza ni haki ya kikatiba. Uchapishaji ni haki ya kikatiba.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kutangaza msimamo wao kuhusiana na swala hilo, huku wakiahidi kuupinga vikali. Shadrack Kareria, Look Up TV.